Na kitu kingine nataka niwaambie watoto wangu, watoto wazuri, watoto wa kike, katika maisha, kama unataka kujiamini, kwanza uwe na sensi, ndiye kitu cha kwanza katika maisha. Uwe na akili, alafu uwe mpambanaji, pia uwe na nyota, nyota ya kupendwa na nyota ya hela. Huyo ndo mwanamke mzuri. Uzuri sio tako, uzuri sio rangi, uzuri sio nywele, yani mapambo tu, na tabia nzuri. Mwanaume anaweza kakoa kwa tako lako na rangi yako, ila ukiwa na tabia mbaya, hilo tako hatoliona wala hiyo rangi hatoiona. Mwanaume anaona uzuri wa mwanamke kutokana na tabia yake na akili zake na upambanaji wake na heshima yake. Ndiye uzuri wa mwanamke. Mliweke hilo akilini. Omba dua uwe na nyota, pia uwe na bahati. Mpo ndugu, watoto wangu, watu wazuri, na sense na kujituma na tabia nzuri. Ukitaka uwe nalo hilo tako, ila uwe na tabia nzuri na tako lako. Ukitaka uwe na hiyo rangi, ila uwe na tabia nzuri na rangi yako, sababu rangi tako haihusu mbele ya mwanaume. Mkukuchumbia anaweza kavutiwa na rangi na tako, akishakutia ndani, akiona una tabia mbaya, rangi na tako hajali. Kwa hiyo watoto wazuri, ombeni dua muwe na nyota na tabia nzuri na sensi. You understand? Ndio kitu kikubwa katika maisha, tatizo nyota na bahati.